Nimekwambia katika msafara wa mamba, kenge atabaki kuwa kenge na mamba ataendelea kuwa mamba. Nimekwambia hivi, nikiangalia ile Simba aka watoto wa Mudi, ile ya mtu mmoja ambayo inaongozwa kama shirika la TANESCO, Mudi katika shimo ile haendi kuchomoka. Hebu ni stop hapa. Na mimi nakuhakikishia. Sikiliza. Mtoto wa Mudi robo finali sina pigwa mara mbili tu, ndani nje au nje ndani. Mtoto wa Mudi akichomoka kwenye shimo ile ambayo amepazoea kwenye nyumba ya aloizoea, akichomoka, naombeni watu wasimbilisi wote tukava, maana mechi zile za robo finali na hisi zitakwenda kupigwa kabla hata ya mwezi wa 4. Sasa kama zitapigwa kabla ya mwezi wa 4, kutana na yeye mtoto wa Mudi huyu akienda kuchomoka kwenye shimo ile aloizoea kwenye nyumba ya aloizoea, akichomoka aingie nusu finali kwenye mechi ya mwezi wa 4, naomba nikabe pale kila mwana simbilisi na mgee 20,000 20. Achomoki humu. Huyu nimekwambia mtoto wa Mudi akienda kuchomoka kwenye shimo hili ambalo kwenye nyumba hii ambayo ameshaizoea, wanakuambia kwenye nyumba yake ya milele, maana hii robo finali nyumba yake ya milele. Nimekwambia akija kuchomoka aingie nusu finali. Simba hii watoto wa Mudi hawa ambao wanaongozwa na mtu mmoja kashirika la TANESCO, kwenye mechi mwezi wa 4 tutakapokwenda kukutana naye, ninapokwenda kumwamba pale, kila mwana simbilisi naomba anikabe pale tena nivue nguo zangu zote nisipomgea 20,000 20, wote na watandazie 20,000.
Na wewe unaweka ahadi sasa.
Nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, watupie hii kwamba rais wa Wahehe wote Tanzania anasema mmeingia wote robo finali, ila kuna mmoja kaingia kwa juhudi zake mwenyewe binafsi kwa kosa alichokuwa nacho na uongozi bora, ila nyinyi mmeingia kwa uchawi. Hata CAF kula ameposti kwamba Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Kwa hiyo anasema mkichomoka katika kundi hili, Yanga kachomoka na wewe umechomoka, yani wote mmeingia nusu finali kwenye kombe la klabu bingwa. Kwenye mwezi wa 4 tutakapokutana naye, kila mwana simbilisi naomba ndaye 20,000 20. Nisipo hapa naomba nivue nguo zangu zote, natembea uchi kutoka kule taifa kule mpaka Majohe huku. Nimekwambia kwenye nyumba yake hii save na watumie, nimekwambia kwenye nyumba hii ya milele.
Tunaisave hii bwana hii.
Simbilisi hapa ndo kafika. Kwenye nyumba hii kashafika.
Wanasema hivi, ukimfananisha Chama na Pacome au mchezaji yeyote unashtakiwa, hatakiwi kufananishwa na mchezaji yeyote.
Ndio maana nimekwambia kwanza, mpaka sasa hivi watu wale wanavyozungumza, angalia muda alioongea. Kama ilikuwa kwanza umeongea mpira bado kuisha, ili ilikuwa saa 3. Unaweza ukakuta kashapigwa wanzu kina mkangafu, lolote linamtoka tu. Hivi hebu watuletee rekodi za Chama ameprove mechi gani na Pacome ameprove mechi gani. Wamecheza na mlemavu Makilikili ambaye amekuja na trekta kutoka kwao. Pacome ameprove kwenye mechi za kimataifa ukija Belouizdad pamoja na Al Ahly. Sasa tunamlunganisha kati ya Al Ahly au na Belouizdad na yule Makilikili mcheza miziki yule, tunakuja kumlinganisha na Chama. Sasa sikilizeni bana, tunasema aishi mpaka aishe. Chama huyu ambao anatupigia kelele tutakwenda kukutana naye mwezi wa 4, na nimekwambia mwezi wa 4 akichukua hata assist moja
Lakini jana kasababisha bwana.
Nimekwambia hivi, ndio maana nimekwambia mechi ile ya kwanza ilikuwa ya umchongo. Kwanza mechi ile ilikuwa ya kutaka pesa za mama.
Hii dhidi ya Jwaneng.
Nimekwambia hivi, mechi ile kwanza jana ilikuwa ya mchongo. Moja, watoto wale wamewapa pesa wacheze chini ya kiwango. Mbili, usije ukakuta TRA wale wa Kilimanjaro ndio wamecheza nao. Tatu, timu ile wameiroga ili siweze kuprove, na ndio maana yani ile mechi hata wewe Ngwale na ile wewe mwenyewe ungeenda mjini ungeprove. Kwa sababu mchezaji angalia anakwenda yeye na goli, anafika pale anakamatwa na degedege nyumbani anaitaga nyavana, anadondoka pum kule. Alafu mchezaji anafika yeye na goli, unashangaa hata kunyanyua mguu. Eh bwana, anashindwa kunyanyua mguu. Ukianga mimi nilivyokuwa naangalia kwa macho yangu mawili ya nyama, naona kabisa mtu huyu kafungwa tofali la inchi 6 mguuni, hata kunyanyua mguu anashindwa. Kwa sababu sasa huyu Chama, alafu wale watoto wa Mudi wale walivyokuwa cha kubanga cha kubanga, ndio maana nimekuambia mtu akikwambia una akili kama za watoto wa Mudi, eh bwana, pigana naye. Watoto wa Mudi si ndio juzi juzi walikuwa wanamcheka Chama, anasema kwamba mvuta bangi. Unakumbuka Chama alisimamishwa katikati hapa, wakasema Chama mvuta bangi, Chama hana nidhamu, wakaamua kumwacha. Sasa jana tena watoto hawa hawa tena wanakuja kusema kwamba Chama yuko vizuri, Chama yuko bora. Sasa tu wamemaliza kupiga kelele zao jana, wale wafa sharudi nyumbani. Sasa mwezi wa nne mimi na yeye kwenye ligi kuu.
Kwani wewe Chama
Akiwa yeye mwenyeji nilimgonga, nilimdondoshea kontena la magoli chuma 5. Sasa mwezi wa 4 huu tunakwenda kuwashikisha adabu. Safari 7 G7 nakwenda kumnyuka yule mimi. Timu ile ni mbovu kwa sababu mimi watu nishawaambiaga watoto wa Mudi wewe wakamate.
chini ya Jobe,
Nimekwambia hivi, Jobe ambaye alikuja na rasta alipokuja hapa akanyolewa. Alipokuwa amekuja nani yule Michael nani yule Michael Fred Michael alikuja hana mimi naona hana ufunga funga wowote.
Fred Michael funga funga.
Kwa sababu gani? Inatakiwa uwafunge timu ambao unajua kabisa hii timu kwenye range za CAF mpaka sasa hivi ipo juu. Kwani Kwenye mechi ambazo mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anazotupigia kelele, amecheza kwenye klabu bingwa nani na nani. Ukiangalia lile kundu, ukimwangalia Wydad mwenyewe kwishilia mbali, kabaki EF tu ilochangamka. Ukija Aseki mwenyewe kwishilia mbali EF ilochangamka. Ukija hao makilikili ndio mama TRA watupu.
Ase anayeongoza kundi ni Hefu aliyochangamka.
Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye kundi la watoto wa Mudi, kama ndo ningekuwepo mimi hapa kwenye kundi la watoto wa Mudi, mpaka na tangia ile michuano inaanza kwenye ile hatua makundi ile, ningeanza mwanzo tu pointi 3 mpaka nakwenda kumaliza ile hatua ya nini ile ya kundi ile. Nimekwambia mimi ningeongoza lile kundi. Mle wote timu mbovu, kwa sababu mtoto wa Mudi kwenye mechi zile zote ametoa sare 3, ameshinda mechi 2, ambao mechi ya pili hii ndo kawanga na kwambia katumia ukinyemba mkubwa kulikweli, mamizigo mpaka amemzidia mle. Kwa hiyo sasa ukiangalia mtoto wa Mudi mechi ya jana kama angecheza kwa juhudi zake yeye mwenyewe, bwana, mechi ile kwa toboi, haki ya Mungu, nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, ile mechi kama mtoto wa Mudi angeenda kwa kikosi kile ambacho amekisajili yeye kama yeye, haki ya Mungu, mechi ile alikuwa toboi, wangepigwa mapema tu. Tuambie sasa washapiga kelele wale wafu, washaenda kulala sasa, washapumzika sasa, turudi ligi kuu. Sasa tukisharudi ligi kuu huku tunakwenda mwezi wa 3 tunakukata pia robo finali. I'm coming hii hapa. Jeba nilete Memosa kwangu mimi. Namuona Memosa huyu hapa. Eh bwana, nikiingia na Memosa nusu finali. Kwanza mpaka sasa hivi sisi hatupigi robo finali tena. Tunapigia nusu finali. Yaani robo finali sisi tayari tushavuka huko. Robo finali tushamaliza. Shida ipo kwa huyu aloingia kwenye shimo ambao kalizoea. Yaani huyu kaingia kwenye shimo ambao ameshalizoea. Unajua mtu aliozoea kwenye nyumba mbovu ya kukaa, kuja kumtoa wewe ukamweke kwenye nyumba ya marumaru. Hapo pana shughuli. Ni sasa na mtu aliozoea kupanda basi wewe ukampatisha kwenye ndege atajishia kichefuchefu bure. Kwa watoto wa Mudi hawa kwenye nyumba yao ya milele wameshafika. Kwa hiyo tukutane sasa mwezi wa 4 au robo finali ya klabu bingwa, tutaona sasa nani baba nani mama. Inafikia kipindi katika nchi hii tuwe tunaishi kwa kuheshimiana. Hatuwezi kuishi kama kambale, baba mama mtoto wote ndevu. Tuishi kwa kuheshimiana. Yanga tabaki kwa Yanga na watoto wa Mudi tabaki kwa watoto wa Mudi. Sasa hatuwezi kuishi kama kambale, kwa sababu kambale hawaheshimiani, kwa sababu ukimwangalia mtoto ana ndevu, mama ana ndevu, baba ana ndevu, unafikiri kuna heshima hapo?
Hamwezi kuishi kama
Wakati wote ndevu. Kwa hiyo hawa watoto hawa wanataka yote wanataka mafanikio ya Yanga. Kwa hiyo tuambie milioni 30 ambao wamezipiga siku ya jana kwa ukinyemba za mama, zile ndo za bye bye. Yani kwa heri, kwa heri, kwa heri. Nimekwambia aendi tena huyu. Aendi tena bwana, kwenye shimo hili tushatumbukia. Sasa tunakuja kuchomoka, tupo kama kumbi kumbi, tumecheza kimataifa nusu finali. Mimi nusu finali mimi nakwenda kutusua. Kwa nusu finali hii nimekwambia kwa Yanga hii.
unatusua nusu finali kwa kikosi ambacho kimeshindwa kumpiga Lali.
Nimesema hivi kwa Yanga hii. Unaona ile mechi ile ya Al Ahly ile. Kama tungeamua kumwanzishia mapigo kama tulomwanzishia Belouizdad, eba tukaenda na ule slogan kwamba Pacome Day, alafu mimi nikaenda na slogan kwamba no street not surrender. Alafu tukachukulia kwamba mimi ni askari nilopigwa risasi 3, alafu nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, na kuja kurudi msituni, adui wangu huyu hapa. Alafu tukamwambia ili chocho apitagi ukipita tunakuamba. Bwana, tunaona tungeenda nao kule, yule tulikuwa tunaenda kumuampa mapema. Sasa ushe mimi nishamaliza shughuli huku huku. Najua kule mimi nilimwachia tu Al Ahly kwa sababu wale Waarabu tunawajua.
Kwa hiyo maana ulimwachia Lali.
Hivi nyumbani kwako ndio kwa mgaragaza na kutolea mfano. Kuna wale mwaka majuzi kwenye kombe la shirikisho. Tunajua kombe la shirikisho sheria sasa hivi imebadilika kwamba mnacheza fainali 2 hapa na ugenini. Unaona bana? Sasa unakumbuka walitupigaga hapa. Tukaenda kule nyumbani kwao kule. Tukawa yani kwanza walitupiga hapa, tukaona hawa subiri tunaenda kuwadhalilisha tena mbele ya kombe liko mlangoni. Eh bwana, wewe umetenga pilau afu mtu anakuja anatia nani, anatia mchanga kwenye pilau lako. Wewe utajisikiaje? Sisi tulivyokwenda kule kwake tukasema no street not surrender, kuja kuharibia shughuli hiyo. Bwana, tukamgaragaza nyumbani kwake pale. Tukavunja rekodi na hakuna kitu kibaya Mwarabu kamgaragaze nyumbani kwake tena natangaza ubingwa, hakuna kitu kama hicho shehe. Kwa hiyo sasa nimekwambia kama tungemuingilia na pila lile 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 lile. Kwa sababu ukiangalia hata mwenyewe kwani katufunga goli ngapi huyo Al Ahly mwenyewe kama na mpira? Katufunga kigoli kimoja. Sasa unaona jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri. Kama tungekuwa baya angetufunga hata 2 hata 3, lakini katufunga goli moja. Lakini mtoto wa Mudi katika uwanja ule ule alikula hamsa mkono. Sasa unaona ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa niseme hivi, wakati wa kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi umefika, wakati wa kwenda kupanda ndege, mimi wanja ndege hapo. Eh bwana, huu ni wakati wangu kwamba tutakuwa tunayaacha haya matoto hapa hapa, na mimi nilikuwa nawaomba aliyeyasahau yale matoto aje ayachukue, kwa sababu yale matoto
Wanasema usitukane mamba kabla hujavuka.
na mimi nageuza, usitukane mtu kabla Mamba. Kwa hiyo sasa na mimi wewe umesema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na mimi nageuza usitukane mto kabla hujavuka mamba.
Unaona?
Lakini mimi natukana mamba na kutukana mto kwamba mamba yote yaliokuwepo katika mto huo, bwana mimi naendelea kuswa.